Waswahili wenzangu, Waswahili, hivi ni vita na hizi ni tambo za mafahali wawili sasa, kutoka kwenye ndoa mpaka kushindana katika biashara. Hawa ni Manara pamoja na Zaiylissa. Jamani, Zaiylissa leo bwana alikuwa na press conference pale Serena, lakini pia ilikuwa ni conference ambayo anatambulishwa kama ambassador wa Ana Collection. Tunafahamu fika kwamba walifanya kazi Ana Collection toka mwaka 2024, I mean mwaka jana. Lakini Ana Collection ameona ni bora zaidi kumuongeza mkataba, na leo bwana pale Serena kwenye press conference Zaiylissa amepewa mkataba wa miaka mrefu zaidi kuliko ule ambao ulikuwa wa mwaka 2024. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mnyama ama Bugatti El Bugatti ameweza kuposti posti ambayo inamuonesha yuko katika mgahawa mmoja mkubwa kule Masaki unaitwa Salam, na ni kama amepewa uambasada hivi wa kutangaza hiyo restaurant kule Masaki. So leo hiyo hiyo ambapo Zaiylissa amepata ubalozi, lakini pia vile vile na yeye pia amepata ubalozi. Jamani, hii ni kutambiana ama ni nini? Hii ndo kusema kwamba Manara anajipoza, maanake amepata breakfast kubwa sana leo pale Salam, lakini pia vile vile akifanya matangazo ya kutangaza Salam breakfast, akisema kwamba ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kwenda kupata breakfast na nini. So watu wamekuwa wakijiuliza sana kwamba Manara kwa nini ameposti kama amepata ubalozi wakati anafahamu ama ni kama vile anataka kupoteza hivi swala la Zaiylissa kwamba amepata uambasada wa kule Ana Collection. Lakini hayo sio makubwa zaidi. Makubwa ni kwamba Manara bwana ameweza kuposti tena posti nyingine ambayo kubwa zaidi ni kwamba bibie kutoka Zanzibar kule ambapo ameonesha dhahiri shahiri kwamba anataka aolewe na Manara. So Manara muda mfupi umepita ameposti hiyo posti. Jamani, nitakuja mbeleni huko, nitakuja kuwawekeeni mumsikilize bibie jinsi alivyo, I mean jinsi anavyoongea na matakwa yake hasa kwa ajili ya kuolewa na Manara. Hiyo ni kubwa zaidi jamani. Siku ya leo Manara kapata mtu ambaye anataka kumsitiri na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi Mswahilina nimeamua niwajuze hili kwanza, kwamba watu hawa wawili leo wamepata uambasada wa sehemu mbili tofauti baada tu ya kuvunjika kwa ndoa yao hivi karibuni. So Zaiylissa katika press conference yake ameonesha msimamo wake dhahiri kwamba hawezi kurudiana na Manara ama mpenzi wake ama mume wake Manara, lakini pia vile vile sio Manara peke yake bali mtu yoyote yule ambaye anasemekana kwamba alitaka kuwa naye. Maanake Dulla Makabila alionyesha kwamba anahitaji kurudiana na Zaiylissa, lakini Zaiylissa ametoa msimamo wake kwamba hataki kurudiana na mtu yoyote. So huo ni msimamo wake. Sasa hivi anataka kujijenga yeye kama Zaiylissa kuhakikisha kwamba anaweza kufika mbali zaidi, na kama tunavyoona kwamba endorsement zinakuja, na huo ni mwanzo tu wa kuweza kufikia yale malengo yake. Hii ni imekuwa ni kitu kizuri sana kwa I mean, imekuwa ni kitu ambacho tumekizoea kwa wanawake kadhaa ambao wameweza ku date au kuolewa na wanaume ambao ni matajiri, ni mastaa pia vile vile, lakini wakiachana, lakini baadaye wanaweza kujiendeleza kwa namna fulani na fulani kwa ajili ya kupata, kwa ajili ya umaarufu ambao wameweza kupata kutokana na mahusiano ama ndoa. So Zaiylissa ameweza kutumia vizuri hiyo nafasi, na baada tu ya kuachana na Manara endorsement zinaendelea kuongezeka, na amesema huo ni mwanzo, atafanya kazi zaidi. Watu ameuliza maswali kwamba unafikiri labda Manara ndo alikuwa kivutio kikubwa katika kutengeneza nafasi za kupata endorsement au ubalozi mbalimbali, lakini amejibu kuwa yeye anaamini katika kazi, na kama sisi tunaamini kwamba Manara ndio alikuwa akimfanya yeye apate kazi, basi tusubiri tuone kazi, tusubiri tuone yeye jinsi gani atakavyotuonesha kwamba anaweza kufanya, na sio kwamba alikuwa akimtegemea Manara, alikuwa katika ndoa. Na pia aliulizwa maswali mengi kwamba El Bugatti alikuwa ni meneja wake na sasa hivi amemtambulisha meneja mwingine, hii imekuwaje? Anasema kwamba yeye ameweza Kipindi iko na Manara, ametia mkazo kwamba aliyekuwa mume wake Manara alikuwa akimsapoti kwa sababu alikuwa ni mke wake. Kwa hiyo haikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nimeweza kushare na ninyi.
Guys, nakuja kupata breakfast hapa ya kufa mtu kutoka Salamu, wenyewe inaita Salam breakfast. Chuma unakiona hiki, ma sandwich, majigijigi na majagajaga, ma sausage hapa, ma beans, manini, mayai, yani kila kitu hapa. Na labda nikupe taarifa njema, tumekupa ofa nzuri sana, ofa ya kishua. Yaani sisi tuko fasta na tunapenda